Ambao waifadhilisha sala iliyoandikwa na shekhe lao, wakaiacha sala hii aliyotufunza Rasulullah alayhi salatu wassalam, wakaona hiyo ndiyo sala bora kwa sababu imepangika kisajii, kwa sababu alfadhi zake ni rakaka. Lakini sisi tusema haiwezi kuwa lafdhi hiyo ni bora kuliko lafdhi aliyotufunza Rasulullah alayhi salatu wassalam. Na katika alfadhi ambazo zimekuja ambazo hazina ithbat, bali ni alfadhi ambazo zimetadhaman shirkiyat wa bid'iyat na ghulu kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam, ni hii sala inayotambulika as-salatu an-nariya. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Hii lafdh أيها الأحبة الكرام, kuna baadhi ya Waislamu wamelazimiana nayo tena kwa idadi fulani, wakiitakidi kuwa Muislamu atakapoileta tena kwa idadi fulani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtekelezea yake. Na haya tusema ahibati fillah, baada ya kuwa hayakuthibiti kwa Rasulullah alayhi salatu wasalam, lafdhi hii imetadhaman ghulu, bali kuna na shirk, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala.